Pendwa, habari. Majina yangu ni Agreny Hamrungi, ni mwalimu katika chuo cha Pataji Montessori, na hapa tulipo tupo kwenye maonyesho ya Sabasaba, ni kwa namna ya kujitangaza, ambapo tuna chuo cha ualimu, lakini pamoja na hicho chuo tuna shule ya watoto wadogo ambayo sisi tunafundisha kwa mfumo wa Montessori. Nikisema Montessori inamaanisha elimu kwa vitendo. Montessori ni jina la mwanzilishi aliyegundua na kuchunguza na kuanzisha kitu kama hiki, elimu kwa vitendo. Kwa nini tunafundisha kwa vitendo? Tunaamini kwamba mtoto anapojifunza kwa vitendo, kwanza kabisa anajifunza kwa wepesi zaidi, lakini pia inamkumbusha, anapata sehemu ya kukumbukia. Na shughuli zetu hizi mnazoziona wapendwa, ni kwamba zinafikisha stadi zote za KKK kwa mtoto. Pamoja na hayo, tunamsaidia mtoto kujenga utu wake. Hizi shughuli zimetengwa katika makundi tofauti tofauti, ambapo tuna shughuli za vitendo vya hesabu, tuna shughuli za lugha, tuna shughuli za milango ya fahamu, shughuli za kawaida, shughuli za utamaduni, ambapo tunaamini mtoto akivipata hivyo vyote kupitia vitendo itakuwa imemsaidia anakoendelea mbele kupata pa kukumbukia, kujifunza kwa wepesi zaidi na kujifunza vizuri. Sisi tunawakaribisha sana mtutembelee katika banda letu hapa ili tuweze kuelimishana, muweze kutufahamu vizuri. Tunawakaribisha katika chuo chetu, tunawakaribisha katika shule yetu ya watoto wadogo. Kwa upande wa chuo tunapokea wahitimu wa kidato cha 4, kidato cha 6, ambapo tuna elimu, tunapokea wanachuo watakao kuja kujifunza elimu, kujifunza ualimu wa elimu ya msingi, ambapo kwa form 4 anatakiwa kuwa na vigezo vifuatavyo. Ni kuanzia division 1 mpaka division 3, hilo daraja la 3H. Lakini kwa upande wa form 6 wala wanatakiwa kuwa na principal marks 2. Na kwa walimu wa elimu awali Montessori tunapokea wahitimu wa kidato cha 4 ambaye amefaulu akiwa ni division 1 mpaka division 4. Lakini kwa upande wa form 6 tunampokea mhitimu mwenye walau principal mark 2 hadi 1. Karibuni sana Pataji, wekeza akili kimontessori, tunawapenda sana.